ACT imetoa salamu za mwaka mpya mwaka 2020. Kampeni itakapoanza tutaanza kampeni. Kwa sasa tumetoa salamu za mwaka mpya kwa Watanzania wote wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, na kwa sababu si ni chama cha siasa, ni lazima salamu zetu ziwe za kisiasa na kuonyesha na kuwapa matumaini wananchi kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko ambayo yanatakiwa. Na kama Maalim alivyoeleza na amesema waziwazi kabisa kwamba ataongoza juhudi za kuhakikisha ya kwamba tunajenga ushirikiano mpana wa vyama vya siasa ili kuweza kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Vyama vipi ambavyo tutashirikiana navyo vitatokana na juhudi hizo ambao kiasili hasa Maalim ameshazianza toka mwaka jana, mwaka 2018, kuhakikisha kwamba vyama vinakuja pamoja, na nyinyi ni mashahidi kwamba kwa muda wa takriban mwaka sasa tumekuwa na mazungumzo na vyama 8 vya upinzani nchini, na milango yetu iko wazi kwa vyama vingine makini ambavyo vina dhamira ya dhati ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko ya kisiasa ili kuweza kuleta maendeleo ya wananchi wetu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Ni kweli kwamba kuna changamoto kwenye urejeshaji wa mikopo ya elimu ya juu, na katika mazungumzo yetu ambayo tumeyafanya na wananchi katika listening tour ambayo tumeieleza hapa, ambayo tunaendelea nayo, tumepata maoni mbalimbali na malalamiko mbalimbali ya wananchi kuhusiana na swala la mikopo. Kwa mfano, mtu ambaye anafanya kazi anakatwa asilimia 15 ya mshahara wake kwa ajili ya kulipia mkopo wake wa elimu ya juu. Sasa mtu huyu huyu pia anakatwa takriban asilimia 30 ya kodi ya mapato kwa wale ambao wana kipato cha juu. Kwa unajikuta asilimia 45 inakwenda kwenye kodi na makato ya elimu ya juu. Lakini vile vile mtu huyu anatakiwa alipe kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii asilimia 10. Kwa kama mtu ana mshahara wa shilingi 1,000, shilingi 550 zinakwenda kwenye mikopo, mifuko ya hifadhi ya jamii na kwenye kodi. Haya ndiyo mambo ambayo chama chetu kinataka kwenda kuyarekebisha, na tunaendelea na listening tour, na tutakuja na sera nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba nafasi ya serikali, nafasi ya dola kuhudumia raia wake kwa kuwapa elimu inapewa mkazo zaidi na kuondokana na kitanzi cha mikopo ambayo vijana wengi wa Kitanzania wakimaliza masomo wanakuwa nacho. Salome ameuliza kuhusiana na kauli ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na ubunge wa Kigoma mjini. Hii sio mara ya kwanza. Mwaka 2009 wakati Mizengo Pinda ni waziri mkuu, alikwenda kijijini kwetu Mwandiga na akatangaza kama ambavyo ametangaza Polepole mara kwa mara kule Kigoma. Mwaka 2014 sio tu watu wa CCM na wengine wa kutoka vyama vingine walijiapiza hivyo hivyo. Kusishangae wanapojiapiza tena sasa. Watu wa Kigoma ni watu waelewa sana, wanajua aina ya kiongozi wanayemtaka, na hata siku moja hawajawahi kupandikiziwa kiongozi na wakamchagua. Naamini kabisa kwamba mwaka 2020 watu wa Kigoma wataendelea kuwa wale wale na wala hawatachaguliwa viongozi na watu wa nje, kwa sababu changamoto za Kigoma zinafahamika, na kwa vivyo vile wale ambao wanazifahamu changamoto hizo ndio ambao wanaweza wakachaguliwa na wananchi. Kwa mimi sina wasiwasi kabisa. Wale ndio ambao wamenipa mimi ridhaa, wamenipa heshima. Leo hii nazungumza kwenu ni kwa sababu ya heshima hiyo ambayo watu wa Kigoma wamenipa, na itakapofika wakati wa kusema kwamba imetosha, tutampa mtu mwingine, wataniambia.
Na wala hawana aibu, wale huwa wanasema on the spot. Maana mnatutania kwamba watu wa Kigoma wanabishana na behewa la treni kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma. Ndio hivyo hivyo, wakiwa hawakutaki wanakwambia. Lakini kwa mazingira yoyote yale, sijaona mgombea wa chama chochote tofauti na ACT Wazalendo ambaye anaweza akapewa ridhaa ya wananchi wa Kigoma kuwaongoza, ama niwe mimi au mwingine yoyote. Na ninakuja sasa kwenye swali la mwisho ambalo Bakari ameliuliza, na najua na Bakari mwingine wa Mwananchi nataka kuliuliza, na Salome pia amelieleza. Mimi binafsi naumizwa sana na hali ya maendeleo ya nchi yetu hivi sasa. Naumizwa sana na ugumu wa maisha ambao wananchi wanaupitia, ugumu ambao haujasababishwa na Mwenyezi Mungu, umesababishwa na sera fyongo na utekelezaji mbovu wa sera hizo fyongo za Chama cha Mapinduzi, ugumu wa maisha ambao hatuustahili. Na kama ilivyo kwa mwanasiasa mwingine yeyote, ningependa kushiriki kwa dhati kuweza kuleta mabadiliko ambayo Watanzania wanapaswa na wanastahili kuwa nayo. Na nimeeleza huko nyuma kwamba sasa hivi si swala la nani anakuwa mgombea, ni jambo ambalo ni lazima watu wote, wadau wote wenye nia ya kuiondoa CCM madarakani, ya kukaa chini na kuainisha mambo, kuangalia changamoto za nchi zilivyo, kuangalia wagombea wa Chama cha Mapinduzi na kusema kwamba kwa mazingira haya na changamoto hizi, fulani atabeba bendera ya kutuwakilisha sote kwa ajili ya kugombea. Kwa hiyo si nafasi ya mtu, unaweza ukawa na ambition. Mimi napenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini si swala la mimi kupenda tu, ni swala la mazingira na ya nchi, muktadha wa nchi hivi sasa. Kwa hiyo kama wenzangu wataona kwamba mazingira ya sasa ya nchi yalivyo, Zitto ndio ambaye ataweza kupambana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, sitakimbia msalaba huu, nitaubeba na kuwawakilisha na kuhakikisha tunafanya vizuri na tunashinda. Na sio suala la kwamba una sacrifice ubunge au la. Unapokuwa kwenye mapambano ya namna hii, ni lazima uwe tayari kwa lolote lile. Mnamwona Maalim Seif hapa, ana uwezo wa kuwa mbunge wa jimbo lolote la Zanzibar, ana uwezo wa kuwa mwakilishi wa jimbo lolote la Zanzibar, lakini mmewahi kumuona anakimbilia kwenda kugombea ubunge au uwakilishi? Kwa uongozi ni zaidi ya ubunge, uongozi ni zaidi ya uwakilishi. Kwa kama wenzangu wakinipa tiketi ya kuwakilisha Watanzania ili tuweze kuongoza serikali yenye maarifa, serikali itakayoondoa hofu za wananchi, serikali itakayokomesha ukatili dhidi ya watu, serikali itakayojenga uchumi utakaowapa wananchi raha na furaha, nitakuwa tayari kufanya kazi hiyo ili Watanzania wafanye kazi, wachape kazi na wale bata, kazi na bata. Asanteni sana.
Kujipima na tathmini, je, nina uwezo au sina uwezo? Lakini huishii hapo, una wanachama wenzako, hasa viongozi wa chama, lazima mkae mshauriane kwamba jamani, katika mazingira ya 2020 mgombea anatufaa ni fulani. Hilo la pili. La tatu ni maoni ya wananchi wenyewe, wanasema je, Maalim aendelee ama asiendelee? Kwa hivyo mimi mpaka sasa hivi sijakata shauri kwamba niendelee ama nisiendelee, itategemea mazingira hayo ambayo nimetaja. Asante.
Asante sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.